Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto wakiwa ndio viongozi wakuu katika mirengo miwili ya kisiasa nchini humu waliweza kukubaliana kuwa na mazungumzo ya pande mbili, ila shinikizo kubwa la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake Kenya Kwanza ni kufungua seva za IEBC ili waweze kuangalia katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 ni nani ambaye aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo. Ila Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hivi sasa ameweza kuwa na hofu kutokana na vitendo vinavyoendelea chini kwa chini katika taifa hili la Kenya. Wa Venezuela wapo nchini humu, jambo ambalo halijaweza kumridhisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake Azimio la Umoja kwa ujumla. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, siku ya jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuendeleza shinikizo lake la kushinikiza serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto kufungua seva hizo za IEBC, ila habari za leo zimeweza kubaini kwamba seva hizo zitabidi ziweze kufunguliwa hivi karibuni kutokana na tukio la watu ambao waliweza kuhusika katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 kuonekana kwa mara nyingine nchini humu, jambo ambalo linazidi kuweka hofu kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huenda seva hizo za IEBC zikaweza kufunguliwa kabla ziweze kufunguliwa hadharani. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu wana Venezuela kuwa nchini humu kipindi ama wakati ambapo seva za IEBC zinapokaribiwa kufunguliwa? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.